Leo ikiwa ni tarehe 3 ama baada ya Tanzania kumaliza uchaguzi wake, sasa hivi tunaangazia kule Marekani. Lakini cha ajabu na cha kufurahisha zaidi, baada ya baadhi ya Watanzania kutoa maelezo yao baada tu ya kumaliza kupiga kura. Zitto Kabwe, hebu tumsikilize.
Mpaka sasa zoezi linaendelea vizuri la upigaji kura kwenye baadhi ya maeneo ambayo nimeyatembelea. Sijaona changamoto kubwa sana za kuweza kulifanya zoezi lisiwe la utulivu, la amani na la utendaji wa haki. Mawakala katika maeneo ambayo nimepita wameruhusiwa. Inaendelea kupita zaidi kufahamu maeneo mengine na vifaa vya uchaguzi vimekamilika. Kwa hiyo bado naendelea kupita. Bado mwitikio kama mnavyoona haujawa mkubwa sana. Lakini huwa ni kawaida chaguzi kama hizi ama mida kama hii, na ni mara ya kwanza tunapiga kura siku ya Jumatano. Lakini naamini kwamba watu wengi watakuja zaidi kupiga kura masaa yanavyozidi kwenda.
Ama kwa hakika Watanzania mmemsikia Bwana Zitto Zuberi Kabwe kwa masikio yenu. Na sasa hebu tuelekee kumsikiliza Tundu Lissu punde tu alipomaliza kutoa ama kupiga kura yake, ni nini alikizungumza.
Zoezi limekwenda vizuri. Nafikiri kwa jinsi nilivyoona utaratibu umekwenda uko vizuri. Wasimamizi wa kituo, waongozaji, mawakala, kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba kwenye kituo hiki angalau mambo yamekwenda vizuri. Lakini hapa jimboni kwangu, kwa watu wangu, sijapata taarifa yoyote kwamba mambo hayajaenda sawa sawa.
Ama baada ya matamko haya mazuri na yenye faraja, tulishuhudia baadaye matamko haya yakibadilika na hasa wakaanza kuitisha maandamano. Wasioelewa wanaweza wakamlaumu Tundu Lissu. La hasha, si Tundu Lissu, ila wa kuwalaumu ni wale wanaomtumia Tundu Antipas Lissu na upinzani. Ama baada ya kutoka katika taifa la Tanzania, na tuliona balozi wa Marekani alivyoendelea kutweet katika mitandao ya kijamii, lakini pia balozi wa Uingereza naye alitoa mazungumzo yake ama maelezo yake kutokana na kile alichokishuhudia katika uchaguzi wa Tanzania. Haya, hili ni tukio ambalo limetokea hivi punde tu nchini Marekani. Anayeonekana hapa ni raia huyu, ni mwanamama ambapo amegalagazwa chini akiwa hana kirungu, hana sime, hana mundu, wala hana jembe wala shoka. Amekamatwa, amewekwa chini, na hapa husikii serikali ama husikii balozi wa Marekani nchini Tanzania, balozi wa Uingereza, balozi wa Umoja wa Ulaya kutolea matamko matukio haya yanayotokea nchini Marekani. Moja kwa moja ni uvunjifu wa haki za kibinadamu. Tunaona mabomu hapa yakirushwa, tunaona risasi za moto zikifyatuliwa na baadhi ya watu walidondoka hata kupoteza maisha. Wamezoea kutukosoa, tumekaa kimya. Iko wakati tutaomba kibali na sisi twende kwenye balozi zao tukawapashe kweli kweli. Tabia hizi za kinafiki za kutugawa hazifai. Baadhi ya Wamarekani wamekiri kutaka kuingia msituni ikiwa kama Trump hatoshinda uchaguzi huu. Kwa mara nyingine tunaweza tukashuhudia umwagikaji wa damu mkubwa katika kipindi hiki kuliko kipindi chochote nchini Marekani, hasa baada ya vuguvugu hili la uchaguzi. Endelea kufuatilia TanAfrica TV na usisahau kusubscribe, lakini pia bonyeza kengele ya notification. Simon Mzwanda.